Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, Tobo la moyo tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo la moyo tobo, tobo la moyo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo kwenye moyo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo we dada tobo.
Mama. Bi mkubwa. Mama.
Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa, mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa. Wadada wanajidhalilisha, wamesahau mila yao kabisa. Mitandao imeharibu vichwa, wameacha mila kabisa. Moyo unauma, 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 moyo unauma, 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 roho inauma, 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 roho inauma, inauma, inauma.
Shikamoo kaka.
Vipi tena mbona upo hapa? Mimi nikajua uko shule.
Shule? Mbona shule tumefunga toka juzi? Hii ni likizo ndefu sana kaka.
Ah, aisee. Hata nilikuwa sijui kama mshafunga shule. Bi mkubwa yuko wapi?
Alitoka toka asubuhi, aliniambia anaenda kwenye vikoba.
Sawa.
Vipi? Mbona mabegi? Au unataka kwenda kambi? Kaka, lakini na mimi napenda kuigiza.
Wewe, hebu acha mambo ya kuigiza sasa hivi. Maliza kusoma kwanza, alafu mambo mengine yote yatafuata. Hizo tamaa zako ambazo unaanza kuzionyesha sasa hivi hizo zitakuharibia mapema.
Kaka, lakini unanisaidia tu na mimi.
Nisikilize, nakwambiaje? Hizo ndoto zako hizo utakuja kuzitimiza baada ya kumaliza kusoma. Usione sisi tunafaidika, tunapitia mambo mengi, wewe hujui tu. Soma kwanza, ukishakuwa na elimu yako ukaja katika sanaa utafanikiwa. Lakini sio unakuja na unaanza tamaa tamaa, utapotea mapema nakwambia.
Kaka, lakini kusoma kupo, nataka na mimi kutimiza ndoto zangu.
Hebu nikafungue mlango kwanza huko. Wewe unatamani kuingia katika sanaa, nakwambia soma kwanza. Wewe sisi tunafaidika sana, au sio? Sisi tunapitia mambo mengi hujui tu. Tumeingia katika sanaa tunatamani kutoka, kila tunashinda tunatoka tukaje. Wewe huo muda uliokuwa nao sasa hivi wa kusoma, soma sana. Muda ukipita utakuja kuukumbuka. Si hatufaidiki huku. Toka hapa.
Oh, Shem, karibu.
Asante shemeji. Mambo?
Poa.
Ah, huyu jamaa mimi nilikuwa na shida naye. Sijui yupo.
Nani?
Nibla.
Mbona nimemtimua toka jana hapa yupo?
Umemtimua?
Ndiyo, nimemtimua.
Shida nini?
Rafiki yako amezidi sana umalaya.
Yaani amezidi umalaya kivipi? Umemfumania?
Sijamfumania, ila kuna mwanamke anamposti kwenye mitandao ya kijamii, anaandika baba mtoto wangu, anaposti akiwa na mtoto. Kwa hiyo inaonekana ana mtoto ila mimi ananificha.
Mimi sikumbuki kama Nibla ana mtoto au ana mwanamke amezaa naye.
Na kumposti, mbona sisi wasanii kupostiwa kitu cha kawaida, unajua shemeji. Kwa hiyo unaweza ukamhukumu mtu kwa kosa ambalo hajawahi kufanya.
Kwa nataka kuniambia sio mwanamke wake, yani ni kazi tu.
Yeye kakwambia ni kazi. Ah, shemeji, unajua situation ya maisha yetu hakuna mtu ambaye anaijua. Tunapitia katika wakati mgumu sana. Maisha yetu yanakuwa magumu. Watu wanatuona kama tuna pesa, lakini hatuna pesa. Kuna muda tunapitia vitu ambavyo vigumu hata kuhadithia. Ila sio tatizo. Unajua alinikasirikia toka jana. Amenikasirikia kwa sababu niliuza laptop. Kwa hiyo nilikuwa namtafuta ili tukae tuyamalize kwa sababu tuna mipango mingi ya kazi mimi na yeye.
Okay, sawa Shem.
Basi sawa, asante.
Ah, Shem, samahani. Kuna kitu nataka kuzungumza na wewe.
Kitu gani hicho nataka kuzungumza shemeji?
Lakini namba iwe siri.
Sawa, unaweza kuzungumza.
Au basi nitakwambia siku nyingine.
Basi sawa.
Aya, bye.
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo.
Mimi bwana nashukuru sana kwanza kwa kunisamehe ndugu yangu, maana ilikuwa kama fundo limekaa rohoni. Nilikuwa najua kabisa nimeukosea ndugu yangu. Bwana nikakutafuta ili mradi tuweze kukaa kulimaliza hili. Na ukizingatia tuna malengo mengi, kuna vitu vingi ambavyo tumevipanga vya kufanya.
Mimi mbona tayari nishasamehe brother. Nishapotezea kabisa hayo mambo. Mimi na hatuwezi kugombana kaka. Mimi na wewe unajua tumepambana sana, ni kama ndugu yangu yani. Kwa changamoto za kutokea kama hivi ni kawaida kumind kwa mtu kwa sababu tumepitia vitu vingi sana ambavyo kufikia katika hatua fulani alafu najikuta nakuja kurudi nyuma kidogo. Kwa lazima una panic. Ila mimi nishapotezea.
Lakini kama umenisamehe ndugu yangu, basi mimi nashukuru sana. Lakini pia pole sana na changamoto. Ni pole sana. Nilienda pale kwa ule demu akaniambia kuwa kakutimua na alifumania picha Instagram, Maina aliposti picha. Baada ya kuangalia na mimi, zile picha mbona za ile movie ambayo tulichezaga muda sana. Na kumbuka ile ni nani ile nani baba mtoto wangu. Kwa hiyo nilivyoona zile picha mimi sikuona kama zina shida sana. Nimemwambia bwana, mbona kama hizo picha za nani tu za movie, lakini hakutaka kuelewa kabisa. Lakini mimi nahisi kuna kitu kimoja. Huenda mwanamke alishakuchoka muda sana, alikuwa anakutafutia sababu. Kwa sababu anaona kwamba kila siku anakuhudumia wewe tu bila wewe kumhudumia. Na ndio maana akawa amekutafutia hiyo sababu ndogo tu. Mwanamke kikawaida anapokuwa amekuchoka, basi anakutafutia kijisababu kidogo sana ili mradi muweze kuachana. Yaani hata kama hiyo sababu sio ya kwako, basi tu ataitafuta ili mradi muweze kuachana. Kwa hiyo pole sana ndugu yangu.
Ndio kama hivyo brother, changamoto tunazosikia kuhusiana na mwanamke wangu ni kweli kanitimua kwao, na ukiangalia mimi kwa kiasi kikubwa nilikuwa namtegemea sana yeye kutokana na mazingira, yeye kaka zake wako nje walikuwa wanamsupport au wanamtumia visenti kidogo. Hizo senti ndizo ambazo mimi zilikuwa zinanisupport, nalala kwao kama vile nakula kwao muda mwingine, ushaona. Lakini mpaka imefikia hatua kanitimua, nimeamua tu kurudisha mpira kwa kipa. Kwa kifupi nirudi nyumbani kwa bi mkubwa pale, japokuwa kuna changamoto nyingine kubwa ambayo imejitokeza ndani ya familia yangu. Kakaangu sio ana shida gani kaka. Imefikia hatua anakuja kumwambia mama kwamba eti bwana mimi sitaki kukaa pale. Wakati nyumba ile ni ya marehemu baba, ina maana ni bi mkubwa, yeye haimuhusu. Kwa maana nyingine ina maana kwamba ni ya kwetu sote. Sasa anakuja anaweka protocol kwamba mimi sitaki kukaa pale. Yaani Hivi kweli hapo haki ipo? Sijui ana shida gani ananifuatilia katika haya maisha. Aamini katika harakati ambazo nazifanya. Anaona kama sanaa hii mimi napoteza muda brother.
Unajua nini ndugu yangu? Kuna baadhi ya ndugu ndio wanakuwa chachu ya kukufelisha katika maisha. Mimi nilitegemea bro wako akusupport sana katika maisha, lakini inakuwa yani kuna chuki ameitengeneza kwako. Yaani namuona tu kwa sababu si hali ya kawaida kwa mtoto wa kiume kumkazia mwanaume mwenzio ambaye kafeli kimaisha, afu na wewe unataka aende akaendelee kufeli. Hicho kitu sio kitu kizuri. Au huenda labda kwa kuna kitu ambacho umemfanyia wewe mwenyewe hujui. Hebu jaribu kuchunguza hilo. Kwa hiyo hapa mimi nadhani kitu cha kufanya, tutafute pesa ili wewe uweze kupanga chumba. Maana pale nyumbani kwangu ningekwambia urudi pale pale, chumba kimoja cha kwangu, kimoja cha Pina, na kile kimoja tumeisha hapa wale wageni, sawa, na kimoja ndo cha nani cha Kijembe, na shule sasa hivi zimefungwa. Kwa hiyo muda wote nafikiria anaweza akarudi nyumbani, sawa. Kwa hiyo hapa tutafute pesa, upange chumba, alafu mambo mengine yaendelee. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Ili tukamilishe katika hiyo channel yetu.
Mimi nafikiri hilo la chumba hilo brother itakuwa ni moja ya hatua kwangu, kwa sababu nimechoka kudhalilika. Unajua kumtegemea mwanamke alafu mwisho wa siku nakuja kurudi nyumbani ni aibu sana. Nilishaamini kama mimi nimetoka hii naenda kutoboa, hakuna issue ya kurudi nyuma. Lakini mpaka nafikia hatua nakuja kurudi nyumbani, hata bi mkubwa mwenyewe anaweza akakata tamaa, hawezi kuamini kupitia haso zangu. Na hivyo amekuja kupata maneno brother yangu, mpaka nafikia hatua kuja kusema kwamba mimi sitaki kukaa pale, ni kama kunikomoa ili nione kama ninachokifanya sicho. Lakini mimi naamini katika sanaa nitakuja nitafanikisha brother. Ila kuna kitu kingine brother ambacho mimi nimeona sio uungwana kama nitakaa kimya bila kukuambia. Taarifa mbaya ni kwamba kumhusu dada yako Pina. Pina bwana ni blender kwa kifupi.
Blender, yani unamaanisha nini kusema kuwa dadangu ni blender?
Wewe unafahamu nini maana ya blender? Au unafahamu kazi ya blender ni nini? Si ndio?
Kazi ya blender naijua
Kazi yake ni nini?
ni kusaga.
Kazi ya blender ni kusaga. Kwa hiyo elewa hivyo. Ninapokuambia dada yako ni blender, elewa humu humu yani. Kiutu uzima ukifikiria vizuri maana ya blender, kama kazi ya blender ni kusaga, basi elewa kama dada yako ni blender. Yaani kwa kifupi wenyewe wanasema tafsiri sisi ni kwamba dada yako anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja.
Yani Pina.
Pina huyo huyo nakwambia brother, mimi nimeshuhudia kwa macho yangu na maneno mengi yanaongeleka mtaani. Dada yako anakudhalilisha. Yaani kama vile malezi ambayo mnayatoa nyumbani kwenu sio malezi bora. Maana mpaka msichana kuja kufikia hatua anakuja kushiriki mapenzi ya jinsia moja, ina maana kwao hakuna uangalizi mzuri.
Yaani mimi nitamwambia, nataka na mimi niigize. Yaani mimi hata sitaki tumuone kaka. Na mimi nataka awe anatuona tu kwenye video.
Wewe tena na kiherehere, ndio kwanza umefika mjini, tulia. Mie mko hizo.
Vipi dada zangu?
Salama. Shikamoo.
Marahaba. Sasa mshawahi kufanya utaratibu wowote ule kumpata mtu kule kijijini aweze kuwatumia namba ya kaka yenu ili tuanze kuanza kumtafuta?
Hiyo haiwezekani kwa sababu kaka mwenyewe alikuwa hataki kugawa namba zake ovyo. Sisi tu ndo alitupa namba zake.
Kwa hiyo aliwanyima watu wote na hakuna ndugu yoyote ambaye mwenye namba yake tena. Basi sawa, Haina shida. Lakini nyinyi wenyewe mkimuona wewe kaka yenu si mnamjua?
Ndiyo tunamjua.
Mnamjua vizuri.
Ndiyo.
Karibu.
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo
Karibuni.
Wala una haja ya kutukaribisha. Mimi binafsi naweza nikamkaribisha kakaangu. Kaka, karibu nyumbani. Mbwela, lile shamba ambalo ulikuwa unalipalilia na kulimwagilizia maji, awamu hii limeamua kutoa mbegu na limemea. Yaani namaanisha sasa hivi hapa nilipo nina mimba yako. Sijui umenielewa. Na nimekuletea hizi taarifa kwa sababu mimi binafsi siwezi kulea peke yangu. Huu ujauzito unahitaji malezi ya mama na baba. Sijui umenielewa.
Yaani sijakuelewa yani. Yaani unavyosema kwamba mimi nimekupa ujauzito, yani muda gani? Siku gani yani? Wakati mimi na wewe tayari tumeshaachana. Eh? Mimi na wewe tumeachana, nakupa mimba vipi yani? Ninachokihitaji mimi wewe hutaki. Alafu bado nakupa mimba kivipi yani?
Wewe nyamaza wewe. Wewe ndo kawaida yako kukataa kila kitu wewe. Alafu unajifanya wewe kujua kuongea vibaya mno yani. Eh? Wewe hujui kinachoendelea? Eh? Wewe unatembea na dadangu kila siku, mimi nilikuwa nakuangalia tu alafu unachukulia poa poa. Eh?
Oya, sikia basi. Najua hapa mko nyumbani kwetu eh? Alafu hapa mimi niko na madada zangu hawamwajui. Kuna wakati mnapokuwa mnazungumza, mnatakiwa muwe mna heshima. Kwa hiyo tusivunjiane heshima kabisa yani.
Kwa hiyo wewe kuharibu dadangu mimi nije kiustaarabu, si ndio?
Tulia basi.
Kwani wewe Mbwela, kitu gani ambacho hujakielewa hapo? Kwani wakati tunashangilia kule uwanjani ulikuwa uelewi? Au ile mechi ambayo tulikuwa tunacheza mimi na wewe mara kwa mara ulikuwa hujui kama kuna ushindi utakuja kutokea? Mimi nina mimba yako, utake utalea, usitake utalea, na kutoa haitolewi. Sijui umeelewa?
Msinichukulie mimi kolo. Mimi sio kolo. Mimi Bontown unajua. Nimezaliwa mjini. Kwa hiyo hizo drama zenu mnazotaka kuniletea hizo, mimi sizielewi. Wewe mimi nimekupa ujauzito saa ngapi wewe? Huo ujauzito wapigie simu hao ambao wewe ulikuwa unawakatikia kwenye mitandao, unaweka namba zako, wanakuita huko uende ukafanye nao mambo yenu, alafu unakuja oya, wapelekea hao wateja wako wa TikTok sijui wa Facebook, sio mimi. Mimi sina huo ujauzito, wewe punye nini?
Wewe, naomba usiendelee kunipandisha hasira. Mimi hii mimba ninayojua mimi, hii mimba ni ya kwako wewe. Kwa utake usitake, hii mimba ni yako. Nachojua mechi ambazo waga tunacheza za jirani tunachezaga mimi na wewe. Sijui unanielewa?
Alafu Mbwela, mimi sikuja hapa kwa sababu ya kubishana wala kuongea sana. Umeelewa? Yaani ninachotakiwa kwamba wewe ufuate sheria ninazozungumza mimi mwanamume. Wewe unatakiwa umpe huduma yake kwa siku. Yaani tukitoka hapa ina maana huyu sasa isome hela yake 20,000 kwa siku. Sasa usifanye hivyo afu utaona.
He, 20,000 yani nalea mimba ya tembo au?
Umeelewa? 20,000 kwa siku.
Kambwela, pole.
Ah, asante, usijali. Hao watu wa mjini tu wanataka kuja kunijambisha hapa. Jakubimbi tu.
Lakini si ndio wifi yetu.
Acheni masiara, hata kama ndio ifi yetu. Kulea mimba kila siku 20,000. Kwa usawa huu, hakuna mimba kama hiyo. Anashindia pizza au?
Ana uzuri gani wa kupewa 20,000 kila siku? Atakuja hapa tutalea mimba, tutakachokula atakula. Hawezi ashinde na njaa.
Eti mimba hiyo ya Simba. Hivi Lanta yuko wapi?
Kapumzika ndani.
Alafu Lanta mbona anapenda kulala lala sana? Anaumwa?
Kasema anajisikia vibaya ndio maana kapumzika.
Ah, sawa. Sasa basi mimi nawaacha. Nafikiria baadaye tutakuja kuzungumza baadhi ya vitu vingine.
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo
Kamwaibisha.
Wewe, mimi naumia kusikia yule mdada na mimba ya Mbwela.
Hey, we mnafiki. Alafu sasa kalika baba ambao kalikuwa amesimama pale kana madevu.
tobo ilo kwenye moyo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo we dada tobo. Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa, mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa. Wadada wanajidhalilisha, wamesahau mila yao kabisa. Mitandao imeharibu vichwa, wameacha mila kabisa. Moyo unauma, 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 moyo unauma, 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 roho inauma, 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 roho inauma, inauma, inauma,